Chache kidogo kuomboleza rafiki wetu, baba kisiasa, baba yetu kiukoo na kiongozi aliyetufunza mengi kisiasa. Nachukua hii fursa ya kwanza kumwambia mama pole and the family. Sifuna, ile kazi amefanyia nchi yetu, kama vile my senior colleagues, Mheshimiwa Dr. Kituyi alisema, you've heard Mheshimiwa Olago akisema alifanyia nchi yetu kazi nyingi zaidi. Those times were very difficult. Tulipitia kwa mambo mengi. 1997, when I was first elected, that was when Bungoma South was split into two and Bumula ikazaliwa na Kanduyi ikazaliwa. So Mheshimiwa Sifuna opted kwenda Bumula, ndiye akawacha Kanduyi, mimi nikapata hiyo nafasi. Alinifunza nilipochaguliwa, tukaenda huko tukakutana na kila Mheshimiwa Orengo, Anyang' Nyong'o na wengine, tukaendeleza tukiwa na kina Kituyi wa timu, sisi tulikuwa pande moja, tukaendeleza ile struggle to achieve expanded democratic space ile ilikuwa inahitajika katika nchi yetu. I always remember siku moja polisi wakikutafuta, ilikuwa tumewekelewa makosa, sitaki kusema hiyo. Sasa wakitutafuta, Sifuna arranged na watu wengine, tukatoroshwa na gari ingine mpaka kwa Mheshimiwa Jimmy Orengo. Jimmy hakujua, tukafungiwa kwa bedroom kwa Jimmy Orengo kwake nyumbani. Na Sifuna alikuwa amepanga wakati huo kuchoma, let me say this, kuchoma ofisi za KANU huko Nairobi. Tukachoma zile za huko Kibera, tukachoma hizi za huko Kawangware, tukachomeka hata ya mwisho mahali karibu tuwawe ilikuwa Shauri Moyo, tukitoka Shauri Moyo tukienda ile ya bus station. So Sifuna struggled siku hiyo hata mpaka tukapigwa na nyuki from Stars Shauri Moyo kwa Captain Masinde that time. But I always remember there was a time katika hiyo harakati tukiwa wabunge tukawa tunaenda kazi huko Dodoma, tukiwa na James Orengo, Mheshimiwa Prime Minister akiwa mjumbe na wengine wabunge, tukapewa ndege na serikali. So ndege tulipewa ni ya Air Force. So tukaambiwa tuende huko Eastleigh Air Base kwenda kupanda hiyo ndege. Sifuna was among the people na huyu James Orengo. Sasa wakati ilifika wakati ya boarding, wale watu na board majority ilikuwa our team. So Orengo anasema hapana, akaita Sifuna kando, akasema hapana, hii ndege pengine imepanga watumalize hawa. Tukienda, lakini tukaconvince yeye, sisi wale wengine tulikuwa determined kwenda, tukaconvince Orengo na Sifuna wakubali. Baba alikuwa amekubali. So tukaenda Dodoma, tukaenda huko, tukafika mfanya mikutano yetu na tukafanya mambo mengine, tukafurahia. Orengo alikuwa karibu na mimi. So tulifanya kazi na Sifuna. Yeye alitufunza mambo mengi: ujasiri, kutokuwa na uoga, kuwa na msimamo, kusema ukweli. If it is yes, is yes, kama ni no, ni no. Na Sifuna hata kwambia mimi naenda kufanya hii leo, aende kufanya ingine. Kakila mwaulilanga nabola kama khoke pusi abe pusi, pusi sale pusi. Yani ile yake ndio hiyo, sio tofauti. And when he said he's going to take this route, he's taking that route.
So we've lost kiongozi katika kaunti yetu. It's not just the family, sio pigo kwa familia peke yake. It is this county, it is this country, it is those who value what they worked for and what they stood for in the war, in the liberation struggle. Mnakumbuka watu walikuwa wanalala kwa barabara hapa Bungoma. Sifuna was leading. Watu wanalala kwa barabara. Bandu bakali ano, young guys may not know. Lakini kamakhuwa kaba kamarafu mpaka inchi yetu ifike mahali imefika saa hii. So we should appreciate, celebrate Sifuna na mambo mengi yale maombi familia na watu wengine wamesema is important. Governor Lusaka, kitu kidogo kama hiyo, wewe tayari umeshajipatia barabara, barabara ingine patia Sifuna. Lusaka Road iko. Lusaka Road iko hapo sasa, hii ikuwe Sifuna Road. You know, kukumbuka kazi ambayo alifanya, si ni kweli? So ese nenya nakamila abwenao, sisi tunajua, mimi nilikuwa mjumbe. This guy, John Makali, has been my friend for a long time. And he's been my lawyer for a long time in both civil and criminal matters. Huyu jamaa. Hata wakati polisi wananishika zingine, alikuwa anakuja, ananisimamia mimi, wakili wangu, in all the cases za incitement, sijui forcible entry to property, tukipigana na watu wamenyakua mashamba hapa Bungoma na kwingine. So he is my friend. Mimi namtakia kila la heri, afanye kazi mzuri. Akifaulu, constituency yetu ikifaulu, si hata mimi nafaulu. Umwene nakhilwa ne bandu bareba tu. Uno khakawa somwa. Thank you very much. Murio muno khundekeresia, Were abalinde. Thank you. Karibu Prime Minister, and thank you for your support.
Asante, asante, asante Mheshimiwa Wafula Wamunyinyi. Bali bwami bwasio. So thank you, Mheshimiwa Wamunyinyi. Nataka tubadilishe turn kidogo in the interest of time. Sifuna was an international citizen, an international politician. We are honored in our midst to have a whole delegation from Uganda, members of parliament from Uganda, led by the king. Sakhupakho chimbi waye. Nataka kuchukua fursa hii sasa nimkaribishe Prime Minister akuje alete hiyo delegation ya dignitaries wote wa Uganda, then we finish up with the king. Prime Minister,